Mmoja unamkamata hivi, tandika kisawasawa mpaka mwingine apate nini? Akifikiria kuzungumza yufikiria mara mbili.
Mijadala ni alama za watu wa bid'a. Mijadala kwa Ahlus Sunna wal Jamaa haipo isipokuwa kwa haja kubwa sana. Ndio tutafanya nini? Fanya mijadala. Kanaweza kasimama ka mtu, simenielewa, akasema nataka mjadala, kama kanavyofanyaga kuna kale yule Babghau Zanzibari, ile kasuku wa Zanzibari, nani, Muhammadu Bacho. Muhammad Bacho kama tulivyosema, Allahu yukhriju almayita min alhayy, Allah anatoa maiti kitu kilichokufa katika kilichokuwa hai. Baba yake mtu wa sunna, Allah katoa hizbi katika mtu wa nini? Sunna, ibtilali ahli sunna, ili Allah wape mitihani ahli sunna wal jamaa. Tumeelewa? Na hii ni sunna ya Allah tabaraka wa taala katika hii da'wa ya haki. Allah anawapa watu wa hii da'wa kupitia watu mbalimbali. Kad yubtala ahlu sunna bisufaha, watu wanapewa mitihani ahlu sunna kwa pumbavu. Fahimtum? Unapewa tu pumbavu anakala kuchafua chafua. Kwa hiyo alhasil ya ikhwan kwamba mimi nataka challenge, huwa wakati mwingine kanasemaga hivyo, nataka challenge. Sasa challenge utasimama uta challenge na yule sana sana tu ni kubainisha ule uwezo wake. Juzi niliona kama nilivyoambia, yani kwa sababu yule yani stepu zake ni za kuekti kama kuekti, kaamka sijui asubuhi sijui usiku sijui nini, hata kofia hamna, sijui basi kaweka kamera pale kaanza kutukana. Alafu vitu anavyokuja navyo vitu vya ajabu, eti Mtume sallallahu alaihi wasallam ana geography. Yuko tofauti gani huyu na wakina Zakir Naik? Simenielewa? Alafu anadai usalafi. Yuko tofauti gani akina Yusuf al-Qaradawi, wakina Sayyid Qutb? Fahimtum? Wanaharakati wa kila siku. Wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam wana science, mwana nini, wala haelewi hadha al-jahil.
Ya Rabbi, chimbuko la biology, chimbuko la geography, chimbuko la mambo ya astronomy, sijui science na nini, chimbuko ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunasema kinaga ubaga kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo top katika ulimwengu huu. Hakuna aliyeko juu ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kielimu, shar'an wa dunian, katika masala ya kisheria na katika masala yani duniawiyan, masala ya kidunia, hakuna ambaye atakuwa juu ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanasayansi wote, wana jiografia, wana biolojia wote ni tahta dhilli Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lazima wakae chini ya kivuli cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shau am abau, wakitaka au wakikataa, lakini hivyo ndivyo uhalisia mambo ulivyo.
Allah tabaraka wa taala ametenganisha vitu hivi katika Qur'an. Wama kana almu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafar min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ddin. Hii ni ilmu ya dini, fahimtum? Lakini ilmu ya dunia Allah tabaraka wa taala asemaje? Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya. Ibn Kathir asema aktharu nnasi laysa lahum ilmun illa bidunya wa shu'uniha, mpaka mwisho. Simenielewa? Kwa hiyo alhasil kwamba hadha aljuwaihi haelewi yani kitu gani anaongea, kwa sababu nini? Ibtalana Allahu bisafahatihi. Alisema maneno wa inna safaha sheikh, asema ina fikihi sijui gani, hata yeye. Kwa hiyo alhasil kwamba ni huwezi ukafanya mjadala na mtu kama huyu, utakuwa unapoteza umri. Kwa hiyo mtu sana sana alikubainisha vile vidude vyake vile, aonyeshe kiwango chake kwamba anahitaji kurudi mutawasita au ibtidai akasoma, lakini si mtu wa kukaa na kupoteza umri. Aya, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Alafu katika hadithi nyingine anasema antum a'lamu bi umuri dunyakum. Alafu yeye anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio mtaalamu zaidi.
Sisi tunasema kinaga ubaga kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo top katika ulimwengu huu. Hakuna aliyeko juu ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kielimu, shar'an wa dunian, Katika masala ya kisheria na katika masala yani duniawiyan, masala ya kidunia, hakuna ambaye atakuwa juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanasayansi wote, wana jiografia, wana biolojia, wote ni tahta dhilli Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lazima wakae chini ya kivuli cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shau am abau, wakitaka au wakikataa, lakini hivyo ndivyo uhalisia mambo ulivyo.
Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui simu kuliko watu watengenezaji wa simu. Huwezi ukauliza kama hii simu original au fake, wasema Mtume anajua. Umeelewa? Aliwaambia antum a'lam ala wazni af'al, nyinyi mna elimu zaidi kuliko mimi. Mambo ya nini? Ya dunia. Kwa sababu Mtume aliwakuta watu wanapandisha mitende ili yote ijae. Mtume akaona vile sio mzuri, watu wakaacha mitende, haikuota haikutoa vizuri. Tena wauliza akasema, ulituzuia, tuliona kana kwamba jambo hili upendi, wakaacha. Ambia antum a'lam bi umuri dunyakum, nyinyi mna elimu zaidi na mambo ya dunia yenu, mimi sijui. Alafu anakuja huyu Babughau Zanzibari anasema Mtume ndo mtaalamu wa kila kitu. Tumeelewa? Hii ni kutokuwa na akili, yani utasemaje Mtume anajua kila kitu? Tumeelewa? Atajuaje Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua kila kitu? Alafu akaleta istishhad hadithi ya adhubab kuhusu nini? Kuhusu nzi. Anapo idha waqa adhubabu fi inai ahadikum, anapodondoka nzi katika nini? Haya ni masala ambayo Mtume alikuwa anapata kwa wahai. Ayuha aljuwaihili, Mtume hakuenda kusomea nini biology wala nini kujua kwamba eti kwenye mbawa ya mbu kuna nini. Haya ni masala ya wahai, vitu ambavyo vinahusiana nini? Wahai. Mtume kila anachokizungumza akizungumza kwa wahai, si kwa biology. Nani amefundisha biology? Jibril alishuka na biology. Jibril alishuka kitu gani? Kwa nini? Babughau Zanzibar, kasuku wa wapi? Wa Zanzibar. Ungekuwa mnaweza kukata kateni hizi sauti, huyu Babughau Zanzibari, mimi namuita Babughau Zanzibari, kasuku wa Zanzibar. Kwa hiyo alhasil ya ikhwani, ayuha alikhwa, huyu kijana mimi nilisikiliza sikika mwisho, nilisikiza mpaka wakati anakosa adabu kwa mtu ambaye makamo yake ni kama ya baba yake, tena zaidi yake. Umenielewa? Makamo yake ni kama ni shekhe fi ilmu na ni shekhe nini kiumri. Sasa usipokuwa na lugha ya kuzungumza na watu waliokuzidi katika kiumri, dalili ya malezi mabaya. Sasa utafanya watu watuhumu wazazi wako, lakini uzuri wazazi wanawajua kwamba mzazi wake alikuwa yuko vizuri. Kwa hiyo alhasil akatumia hadithi hii. Tumeelewa ikhwan, hadithi hii iko wazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazungumza masala ya kwa nini? Kwa wahai ya ikhwan. Lakini mambo yote ya dunia kwamba unaposema kwamba mtume hakuna kitu chochote isipokuwa mtume, ni katika usipoangalia unaingia katika sura ya shirki, kwa sababu mambo ya dunia ukisema mtume hana ilmu ya kujua kila kitu katika mambo ya kidunia, fahimu mtume ikhwan, kwamba kitakuwa isipokuwa vile ambavyo alifunuliwa kwa nini? Kwa wahai, mambo ambayo yanahusiana na dunia. Na ndio maana katika mambo ya dunia Mtume sasa alikuwa akijitahidi na masahaba wakimkosoa katika mambo ya nini? Kidunia. Mnakumbuka katika moja ya vita Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaweka masahaba mbele ya maji, nyuma ya maji, yani wakakaa nyuma, maji yako mbele, alafu wanapambana na maadui. Wakaja masahaba, mmoja katika masahaba akamuuliza, ya Rasulullah, hii ni rai yako au ni wahai kuwaweka watu nyuma ya nini? Kwa sababu tukipigwa tutakimbia, maji yatakuwa nyuma yetu. Fahimu? Mtume sallallahu alaihi akasemaje? Akasema hapana, ni rai yangu. Akasema kama ni rai basi tukae mbele ya maji. Kwa hiyo ni kuhusu nini? Mambo ya dunia. Fahimu? Antum a'lamu bi umuri dunya. Huwezi ukaja ukasema eti unatoa dalili hii kwamba idha waqa'a dhubab, kwa sababu kijana kana kimbia kwenye maneno, kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana kurupuka nayo, kana kimbilia fatwa za wanachuoni, kana kurupuka nayo, kwa sababu kanatumia Google. Ni shekhe wa Google yule. Ni kijana ambaye katakharaji kwenye Google. Kwa hiyo anakimbia kimbia mle, ana download tu analeta, anakimbia. Ndio yule aliyetafsiri kwa Google akatafsiri usulu sunna eti miaka ya njaa, usulu sunna Imam Ahmad, sasa miaka ya njaa. Yani alhasil kwamba ni kuparamia vitu. Tazababa kabla an yatahasrama, Warabu wana msemo tazababa kabla an yatahasrama, yani kwamba ile zabibu imekuwa zabibu kabla haijakomaa. Lakini mfano huo pia wanasema tazababa kabla yatahasrama, ameruka kabla ya kuota nini bawa. Fahimu ikhwan?
Aiwa, kwa sababu nini? Amepata hela ya kununua kamera, akapata nafasi ya kusimama kwenye msikiti, ya kupamba msikiti, alafu msikiti ili wa babake, heshima babake kapandia pale pale, kwa sababu vitu anavyovizungumza ni vya hovyo kabisa. Yaani ni kijana ambaye hana elimu, hana harufu hata ya kusoma, fahimu, hana harufu. Yaani kama mtu akuepti akapata aya hadithi nini, anaingia anakurupuka nayo. Kwa hiyo akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwana geography, sijui ni nini ni ndo alhasil ya maneno tumeyazoea kwa wanaharakati. Alafu huyu huyu anakuja na herufi ya kusema kwamba nini ni salafi, anasema yeye ni nani? Salafi. Kwa sababu sijui kakodiwa na kina Barahiani, kakodiwa na wanaharakati. Kwa hiyo kwa sababu naona ndo anawatanguliza kwenye elimu. Alhasil ya ikhwan kwamba da'na wa hadha aljuwahil, tuachane na huyu mtu.